Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike. What is your sugar?
Ona sugar.
Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Cheki.
Mimi si yangu ninafanyianga kazi.
Ona.
Sikatai, hata kama unafanya kazi surely unaweza patia aje mtu pesa na mtu sio wenu. Saa hii nani ana regret?
Na mtu hajakuoa.
Saa hii nani ana regret?
Mimi nakasirika kwa sababu huyu alienda na yeye.
Sikatai, nauliza na kwa saa hii nani ana regret?
Unalala aje na kwanza anti, mbona hujaituambia wewe ndio uko na documents?
Siwezi mwambia juu unasikia venye na kito.
Ama wewe ndio ulipea akina Anastasia?
Unasikia venye nasema? Huyu ako na kiburi, huyu ako na hana nini?
Na kiburi.
Hana heshima.
Kito, sasa unajua saa hii Anastasia
Sasa unaona watu wawili juu ya document si wataanza kupigana. Si heri nikae na hizo document.
Ni ukweli.
Si utu.
moja kitu unaweza sema, huwezi jua mtu ako side yako na
Na huwezi unajiamini wewe mwenyewe. Mambo ani?
juu mimi mali nimefika si trust mtu yoyote.
Habari yenu?
How are you? Jambo. Umetuletea nini?
Salama sana.
Umetuletea nini?
Hata napigiwa simu na hawa wasichana, sijui wananitakia aje.
Sito kwa hao wawili ukiona ni mgani alikupigia simu?
Ndio maana nimekuja. Nilipigiwa na Mary.
Mary. So hawa unawajua?
Eh, nawajua.
Huyu ni nani?
Anaitwa Maureen.
Ni nani kwako?
Ni mtoto wa brother yangu. Na huyu ni dada yake mkubwa.
Huyu ni mkubwa alafu this one. Sasa hawa watu wamekuita anti. Na unajua hata pia mimi sijui. Na labda we unajua, mimi naitwa Kito. Na tuko na kamera pale, tuko kwa TV. Sijui kama umeona video za huyu zilikuwa kwa TV juzi. So this is the TV yenye video zilikuwa na huyu amekuita. Na labda atakuelezea amekuitia nini. Karibu, mimi niko tu hapa nisikize. Nakaa pale, hii ni family issues. We ni kama baba yao. Si ni kweli?
Eh.
So mimi ndasimama tu hapa nisikize kidogo tu amekuitia nini. Asante, karibu.
Haya, karibu. Okay, Maureen na Mary. Maureen amenipigia simu.
Maureen karibia tu. Maureen, songea tu karibu.
Mary amenipigia simu. Sasa nataka kujua ni nini ameniitia. Anielezee vizuri ni nini baya. Juu hata nimetoka kwa soko na kuja naniambia nikuje bio bio. Nimekuja bio bio. Sijui ni nini nimehappen. Hebu Mary niambie ni nini kinaendelea juu mimi sielewi.
Auntie Maureen alikuja huku kwa hii kamera akasema nilienda na boyfriend yake anaitangwa Kim, ati tulikuwa huko kwa safari rally. Mimi sijui Kim, namjuanga tu ni rafiki ya nani, ni boyfriend ya Maureen. Na sasa mimi nikasema hiyo mambo sijui, Kenya ninajua labda ananitafuta juu ya mari hiyo tu zako.
Maureen na wewe ni nini inaendelea? Nisikie side zote mbili ndio niamue.
Kwa hivi
Unajua siwezi mama na side moja.
anti, mimi ndo nikuje kwa hii TV. Mi tulikuwa tumetoka na Kim kununua vitu fulani hapo. Tukiwa kwa barabara ndo tukapatana na nani? Kito. Kito hii ndo inakuwa kazi yake ya kuuliza watu maswali. But hii harakati ya tukiongeongea tukapata Miria na texting na nani? Na Kim, na walikuwa na yeye Naivasha. Kitu huyu hataki kusikia, nilishika Kim right handed mbele ya kamera. Na nikaona zile message walikuwa wanatumiana na si nzuri. Na huyu Mary mwenyewe anajua huyu mtu ni mtu wangu.
Wewe Mary, unakuwa na boyfriend ya Maureen?
Hapana, mimi auntie siwezi.
Sasa nani alipata message aje saa simu kwa simu yako?
Na anasema namba si yake. Kwani sijui namba yako?
Hiyo namba labda ni yeye ajui namba yangu. Mimi sijui mambo ya Kim auntie, na uniamini, usiamini huyu msichana mdogo.
Lazima niamini, nisimame na side zote, nisikize Maureen na nikusikize. Unajua siwezi amua ati niseme ni Maureen mbaya ama yeye ndiye mbaya. Lazima nisikize side zote mbili. Lazima nisikize side zote mbili. Kama wewe ulimpata na message na ulimpata na Kim.
Mimi siwezi taka Kim.
Mi nilipata message zenye
Na ukaenda Naivasha na Kim.
Mimi nilienda auntie, sikatai, nilienda Naivasha, nilienda kivyangu.
wanatewa.
So hapana, mimi si mimi.
Na message mlikuwa mnatextiana wapi Mary?
Ulienda Naivasha wewe?
Naye Kim anasema
E, nilienda.
Na Kim alikuwa Naivasha ama hakuwa?
Kim alikuwa Naivasha. Alikuwa Naivasha na walikuwa na huyu.
Alijulia wapi? Alijua aje?
Si message zinajisemea.
Hakuna.
Message zinajisemea.
Auntie, siwezi kukudanganya, mimi sikukuwa na Kim. Nilikuwa huko Naivasha, lakini nilikuwa kivyangu, mimi raha zangu kivyangu.
Wewe hukuwa na Kim?
Sikukuwa na Kim.
Na uko sure aje nani Mary alikuwa na Kim?
Ndio Kito hapa.
Mama, auntie, acha nikwambie, ukiwa auntie ya hawa, pia mimi wewe ni auntie yangu tu.
Kabisa.
Auntie, mimi nafanyanga kitu inaitwanga loyalty test. Test ya kutest wapenzi wanakaa namna gani.
Naisikianga.
Na mimi natembeanga kwa barabara, napata wapenzi na waongelesha, tunapiga story. It was on, I don't sikumbuki siku vizuri, but it was on last week, si ndio? Ndo nilienda juzi. Ilikuwa juzi. Ndo nilienda kwa barabara, nikapatana na hawa watu. Alikuwa na jamaa anajiita Kim. Walikuwa wanatembea. Mimi niliweza kuwasimamisha nikawafanyie test ya kujua wanaishi aje. Nilichukua simu ya huyu, nikachukua simu ya jamaa. Tukapitia pitia, kwanza tulianza na simu ya huyu. Huyu msichana hakuwa na cheat huyo jamaa. Mpaka hata kuna text zenye kuna jamaa alikuwa anataka huyu msichana, but alikuwa amekataza huyo jamaa akamwambia, "Ah, mimi niko na mtu." Umenielewa? But the moment tuliingia kwa simu ya jamaa, mimi sikuwa najua huyu. But tulipata mtu anajiita Mary. Amechat na the other Kim, amemuelezea sana venye wanapendana na huyu Vitu walifanya.
na vitu walifanya.
Okay, I'm sorry to say this. Walikuwa washalala. Huyu ashalala na Kim. Na hata wakiwa Naivasha walilala huko kwa gari wakafanya mambo yao. So kukuja kufika kwa text, tukaendelea endelea, huyu anaambia Kim anasikia vibaya wakati ambapo Kim ako na mapenzi tamu tamu yenye anapea sister yake mdogo, lakini huyu anayatamani. So Kim anafanya huyu aonee huyu vibaya, kwa sababu hakuna venye sister yake mdogo atapata mapenzi matamu na huyu ndiye anafaa afanye aje ayapate. Na akasema nataka uache huyo Maureen, kama hautamwacha jua unamhatarisha maisha, mimi ndammaliza ndo nibaki mimi na wewe. Umenisikiza auntie?
Nasikiza kila kitu.
Hivyo ndo ilikuwa. Ndo huyu akajaribu kuconfirm namba, akasema namba ni ya Maureen.
Ni ya sister yake.
Yeye ni ya sister yake. Huyu alikasirika, nasikia alipewa nyumba anaishi na huko sijui ni wapi huko karibu na Ruai huko sijui huko Ruai.
Na huko Ruiru, Ndani.
Huyu amepewa nyumba anaishi huko. So Kim alikuwa hapa. Na akaambia Kim, kwa sababu umeni disrespect na sister yangu, itabidi nikutoe kwa nyumba ya twende tu kwa nyumba utoe vitu juu ulikuja hapa kwangu ukanidanganya nikakutumia 50,000 uende Naivasha, kumbe umepeleka sister yangu.
Kwa nyumba
Toka tu kwangu uende. Mimi nilifeel pain ya huyu msichana, nikamuita kando, nikajaribu ili kuongea naye nimpee hopes. Kuna ile tu napeanga mtu hopes. Lakini akashare mimi na mimi mambo ingine, akasema labda tunasumbuana na mambo na familia, labda nani Mary amechukua hiyo opportunity akaweza kutake advantage ndo anipige nayo. Hizo video ni za nini? Huyu msichana mbona ananiongelelea vibaya? That is why mimi huyu nikamwambia tupatane leo. Ndio amekuja leo, wakati tumeanza kumuuliza akawaka kidogo, akakupigia simu na akaniambia pigie huyu simu akuje tusort mambo. And that is why you are here. Na auntie, I think wewe ni auntie, ni kama baba yao. Nasikia brother yao mkubwa kichwa yake si mzuri, si ndio? Alafu nikasikia kitu ingine kwamba mama yao aliaga, si ni kweli?
Mama yao hayuko.
Na wako na mama mwingine mwenye baba Step mother.
Wako na step mother.
Na kwa muda mrefu hawajaona baba yao. Na huyu mama pia hayuko. So hawajui kama baba kuna huyu mama mwingine kwenye alienda ama hayuko. So kitu kinaumiza hapa sana mam, auntie. Sasa si boyfriend.
Shida ni nini? Juu nataka hata mimi kujua shida ni nini, na ndio maana nimekuja wanielezee ni nini wanaulizana. Juu nimesikia kulingana venye nimesikia si mambo na maboyfriend. Kuna kitu wanaulizana wao wawili.
Kuna kitu.
Kuna kitu. Na ndio nataka nijue leo ni nini baya.
Sasa sitaki
Lakini auntie, hata tukisemanga si
Hebu nyamaza niongee. Nyamaza niongee. Si mmeniita nisikize. Shida ni nini? Lazima nisikize side zote mbili. Na nataka mniambie ni nini mnaulizana. Nyinyi, huyu ni mkubwa wako naye ni mdogo wake. Nataka kujua nini mnaulizana.
So
hebu nitaka niambie Maureen nini mnaulizana. Juu hapo si mambo na boyfriend.
Sasa wewe So, sijui nani ako ready kuongea.
Uko na maneno.
Uko ready kuambia auntie ama umwambie auntie? Mimi sitaki kueleza kitu sijui.
Jua ni mambo
Wewe ndio umeita auntie. Elezea auntie.
Kenye kimeenda auntie, huyu hataki kupeana document. Na muulizanga tunakaa nyumba aje, hatujui document ziko wapi. Anasema hata yeye hajui mahali ziko. Na ninajua ukweli kabisa mama aliwachia Maureen. Yeah. Juu alikuwa favorite daughter. Yeah.
Alikuwa mtoto wa mama.
Yeah, alikuwa mtoto wa mama.
Sasa Maureen, uliachiwa document wewe?
Mimi auntie sina document.
Na unakaaje kwa nyumba kaa hamna document?
Aya,
Auntie, wewe mwenyewe si unakumbuka mama ikikufa mi aliniachia tu nyumba, hata document sina.
Alikuacha aje na mamako akikufa hata hukua?
Yeah, aliniambia before.
Hukuwa, alikuachia aje?
Aliniambia before kufe mi ndo ameniachia nyumba.
Ulipewa aje? Nani aligawia huyu?
Mi mwenyewe sina document.
Nairobi? Plot ya Nairobi. Nani aliambia uende Nairobi akakae? Juu plot ni mbili. Kuna ya Nairobi na kwa ya nani ya Ruiru. Huyu anakaa Nairobi, huyu anakaa ya Ruiru. Nani alimwambia muende mkae na document hamna? Mnasakaje nyumba haina document?
Wewe nani alikwambia uende ukae kwa nyumba?
Ama haina title?
Mimi ni mama.
Mama alikwambia uende ukae kwa nyumba ya Ruiru, si ndio? Aya, ya Nairobi.
Ya Nairobi.
Wewe ukaambiwa uende ukae kwa nyumba ya Ya Ruiru.
Ya Ruiru.
Wewe unajua hii mambo auntie iko hivyo?
Kulingana na venye mambo iko, hakuna mtu aliachiwa mali. Wao wawili. Hakuna mtu aliachiwa. Kwa hivyo huyu anadanganya. Anadanganya waliachiwa mali. Na mimi ndio nakuanga na document zenu.
Eh?
Kama hamjui. Mimi ndio nakuanga na document zenu. Niliachiwa na mama yenu. Akaniambia mkigrow ndio nitakuja kumwambia. Sasa sasa hivi mnaanza kugombana hata hamuulizi, hamjai kuja kuniuliza mama. Auntie, Jumamu alienda, kulienda aje mambo kuhusu Usaikuja.
Na auntie sasa juu Anastasia anakuja
Okay.
Usaikuja kuniuliza swali.
Mama
Auntie wewe mwenyewe unanisikizanga?
Auntie
Unanisikizanga wewe?
Auntie nikuulize, Anastasia ni nani?
Anastasia ni sister yao.
Sister yao aje? Unasema wamezaliwa wawili.
Ni step sister wa mamake, alikuwa na mtoto mwingine alikuwa amekuja.
Wewe unajua Anastasia vizuri?
Simjui vizuri vile.
Lakini wewe unajua Anastasia.
Eh, najua Anastasia.
Mbona Anastasia ana claim huyu atoke kwa nyumba ya Ruiru Ruai? Swali tu.
Na si ya Nairobi.
Na si ya Nairobi, ni ya Ruiru tu yenye huyu anakaa.
Unajua shida ni nini? Huyu kitu ya kwanza anakuanga na kiburi sana.
Huyu.
Ehe, well done.
Anakuanga na kiburi. Na wewe hunanga heshima. Ah, unaona wawili ndio maana unaona hawasikizani. Huyu ni wa kiburi, unaye hana heshima. Unaona? Unajua watu nyinyi watu wawili hamwezi sikizana.
Auntie, unaweza sema hivyo kweli?
Kama huna kiburi. Lazima kwanza msikizane. Mkisikizana mambo inaenda salama. Wewe na wewe ile kitu inafanya Anastasia kutoe huko. Wewe ulichukua Kimu ukamweka kwako kwa nyumba. Ulimweka kama nani na si bwana wako? Hujai kuja kuniambia auntie mimi nimeolewa.
Auntie tulikuwa tumepanga tukuje na yeye Disemba. Huyu naye Lazima tungejuana kwanza.
Miaka miwili, miaka miwili. 2 years. Unaweza chukua aje mtu umpeleke kwako kwa nyumba na humjui na hajakuoa? Eh?
Sasa hiyo ndio ilituma huyu aende na huyu ndio ilifanya huyu achukue Kim aende na yeye nje. Eh? Mtu ninamtengeneza for 2 years. 2 years Mary.
Make sense.
Eh?
Auntie washa.
Na nauliza swali. Wewe uko na Kim miaka miwili, si ati nimejua leo. Najuanga story ya Kim, unakuanga umeweka Kim kwa nyumba. Unakuanga umemweka aje kwa nyumba? Kitu ya kwanza hatumjui. Unajua kwa kina Kim wewe? Hujui kwa kina kwao, si ndio? Unaweza aje kaa kwao na hujui kwa kina Kim? Shughuli tuongee ukweli Maureen.
Ni boyfriend yake. Na anamkula pesa.
Sasa hiyo hiyo ndio ilituma uende na yeye.
Unasikia ulimpea 50K? Ulimpea 50K. Alikwambia ni ya nini? Ulitaka kujua ni ya nini?
Auntie aliniambia asubuhi akitoka ameenda kazi. Nikajua labda ni kazi yake imeharibika.
Kim anafanyanga kazi gani?
Ana drive ni personal driver.
Personal driver anataka 50K. Yuko na pesa, si wewe uliachiwa pesa? Uliachiwa pesa, si ndio? Pesa yako ni kutumia na wanaume venye unataka Maureen. Unajua venye nakulanga shida Nairobi wewe? Unaishaijua?
Auntie huyu anakula shida na analewanga kila siku. Kwani hiyo pesa hawezi tumia kujiweka vizuri? Mimi si yangu ninafanyianga kazi.
Sikatai, hata kama unafanya kazi surely unaweza patia aje Kim mtu pesa na mtu sio wenu. Saa hii Nani ana regret?
Hajakuoa.
Tai nauliza na kwa saa hii nani ana regret?
Unalala aje na
Nani anajutia?
Najua anajutia, lakini sasa auntie hapo mali imefika. Mimi nimechoka.
Umechoka na kufanya nini? Hebu nielezee vizuri. Nielezee vizuri. Umechoka juu ya nini?
Nimechoka kwa sababu kila saa nikisema kitu yoyote una side na huyu msichana. Wewe hutaki kwa
Mimi hakuna mtu nimesaidi na yeye.
Hakuna side ya mtu anasaidi.
Wewe na wewe, hebu nyamaza.
Ukweli.
Hebu nyamaza. Hebu ninyamazie niongee. Nikimaliza kuongea utaongea. Wacha kwanza nimalizane na Maureen. Afu nikuje kwako next. Sawa? Hivyo ndio nimesema. Maureen continue. Hebu niambie, hebu nielezee vizuri.
Sasa auntie,
Taratibu uniambie kila kitu taratibu, pole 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 pole.
Hata tukiachananga na mambo ya auntie.
Na usiongee eti mingi mingi ya kuniambia sijui papa papa papa. Uniambie kitu venye kiko ukweli. Hivyo tu.
Auntie sasa iko hivi.
Mimi hata Kim nishamtoa kwa nyumba juu sahii hatuishi na yeye. Nilimnyang'anya kila kitu kenye nilikuwa nimembaia, sahii hatuishi na Kim. Sasa shida iko hapa. Anastasia anakuja next week na amesema apate nimetoka kwa nyumba. Mimi hata sikuwa najua documents ziko na nani. Nimeshtuka kusikia ukisema wewe ndio uko nazo leo.
Mimi ndio niliachiwa document na mama yenu. Si umesema wewe ndio uliachiwa kila kitu? Wewe umesema hapa saa hii wewe ndio uliachiwa kila kitu.
Mimi nilisema
Una document uliachiwa. Ukaambiwa ukae nyumba ya Ruiru, si ndio? Na ukaambiwa ukae nyumba ya Nairobi. Sasa hizo mtu akikata kuuza si atakuja na auze. Kama ningekuwa mtu mbaya si ningeuza? Si ningeuza hizo maplot? Mbona unadanganya wewe ati uliachiwa mali?
Lakini mi auntie, kuongea kweli, mi mom before akufe aliniambia ameniachia nyumba ya Ruiru kwa sababu hiyo ndo kubwa na huyu hawezi take care of vitu za nyumba.
Sasa wewe umeteke aje na kuweka Kim kwa nyumba? Umeteka aje na kuweka Kim kwa nyumba?
Auntie, afadhali mimi nimeweka Kim kwa nyumba kuliko huyu mwenye ameuza kila kitu. Umeenda nyumba ya Nairobi haina kitu, huyu anauzanga na mi si nilikuwa huko siku ingine nikapata ameuza almost kila kitu.
Wewe unaendanga huko? Na wewe kazi yako ni kupeana pesa. Juu uko na boyfriend.
Lakini pesa anapeana, anti, pesa anapeana ni zake.
Auntie, ni zangu.
Kito usikii. Huyu ana misuse pesa ya mamake.
Hiyo pesa ni ya mama ama ni yako?
Auntie hakuniachia, mama hakuniachia pesa.
Mama alimwachia pesa.
Mlikuwa na kila mtu akaunti yake. Na sasa hivi kila mtu amefikisha 18 years. Si ni ukweli? Kila mtu ako na 18 years na mtu akifikisha 18 years mnafanya nini? Mnachukua mali yenu, si ndio? Isipokuwa ni document sijaimpea. Pesa ya mamako alikupea milioni 10 na wewe 10. Yep.
Ziko kwa account.
Kila mtu ako na yake kwa account.
Sasa kama ziko kwa account, hizo account walipewa ama hawajapewa?
Account walipewa. Wako nazo na ndio maana wale hiyo pesa.
Wewe ulipewa account uko na 10 million.
Auntie, mi kuongea ukweli, mi hata sina hiyo account. Mimi the only thing niko nayo sahii inaweza onyeshana kitu mamangu aliniachia ni hiyo nyumba.
Ni hiyo nyumba.
Hata mimi niko tu na nyumba, siwezi onyeshana kitu.
Aya, pesa wewe ndio ulipewa iko wapi? 10 million, 10 million.
Ama ni auntie yetu alipewa.
Nilienda nikawafungulia kila mtu account.
Lakini auntie, mbona hukuja kutuambia tuko na 10 million?
Aya, iko wapi hiyo pesa? Aya, wewe ulipewa huyu 10 million yake.
Na venye mtu anateseka.
Tulienda na wao kwa bank. Wakati walifikisha kila mtu 18 years.
Ulienda kwa bank? Ulienda kwa bank? Hapa kuna kudanganyana. Ongea kweli. Ulienda kwa bank?
Auntie, mimi kuongea ukweli, mimi sikuenda kwa bank.
Hukuenda kwa bank. Haya, ulienda kwa bank?
Eh, mimi nilienda.
Mbona nikabeba huyu?
Mbona huyu hakuenda kwa bank?
Niliwabeba wao wawili.
Auntie, kuongea ukweli, mimi 18 years hata si mama alikuwa, si angeniambia ameniachia 10K.
Nilibeba wewe. Unakumbuka wewe ndio ulikubeba. Unakumbuka wewe ndio ulitubeba na gari yako ukatubeba kwa bank. Hebu kumbuka vizuri. Kwani ulikuwa umeenda kufanya nini kwa bank?
Sasa auntie, kuongea ukweli, 18 years mi hata sikuwa nimenunua gari bado. Mwenyewe mama alikuwa hai hata
Uliniambia umepewa na mzee anakutakanga. Hivyo ndio uliniambia.
Sponsor na Kim bado.
Hivyo ndio uliniambia. Sema tena ukatoka ukakuwa Kim.
Eh.
mi Kito, hii mambo imenishinda sasa juu sasa mimi hizi ni mambo gani?
Kitu acha nikuambie kusema ukweli. Unaona hawa wasichana wawili?
Mi leo ndo nasikia kuhusu 10K.
10 million,
10
10,
si 10.
million.
oh, 10 million.
Kila mtu ako na 10 yake million.
Na yangu iko wapi? Kwanza auntie, mbona hujaituambia wewe ndo uko na documents?
Siwezi mwambia juu unasikia venye nimesema Kito?
Ama wewe ndo ulipea akina
Unasikia venye nimesema?
Hata ni huyu anataka
Anastasia?
Huyu ako na kiburi, huyu ako na hana nini?
kuuza.
Ni kiburi.
Hana heshima.
Kito, sasa unajua saa hii Anastasia
Sasa unaona watu wawili, nikiwaambia document si wataanza kupigana. Si heri nikae na hizo document
Ni ukweli.
Si utupatie
hata bila
hapana,
sini mali yetu.
kujua.
hapana Kito.
Siwezi hata mpea hadi ile siku mtasikizana nyinyi wawili.
Anastasia kwa nini anakuja anasema tuondoke? That means uko ni kama ushampatia already.
Hakuna mtu nimepea document.
Ama ameuza.
Ama unakuja kumpatia.
Hakuna kitu nimeuza. Kila kitu niko nayo. Kila kitu niko nayo. Hata baba yenu alisema nisiwahi mpatia.
Kwa hivyo leo nani kama Mary hange ku Dadi ako wapi sahi? Huyo dadi
Dadi wenu wako tu.
Okay, baba yao ako wapi?
ako wapi huyo dadi?
Ako. Usaikuja kuniambia mnataka baba yenu.
Ako wapi?
Wewe unajua kwenye baba yao wako?
Anajuanga mahali yako. Hakuna mtu asai kuja kuniuliza auntie, dadi aliendanga wapi?
Sasa Kito, sasa hii ni mambo gani?
Wakati step mother alikuja, si alimchukua kama watoto wenu, watoto wake.
Ali tuchukua kama watoto wa nani?
Wewe alikuchukua kama mtoto yako? Mtoto yake.
Mimi mwenyewe hata sijai feel hata hiyo love ya step mother.
Mamako alikufa ukiwa na miaka ngapi? Ah, mamako alikufa ukiwa na miaka ngapi?
Alikufa ukiwa na miaka ngapi?
19.
Ah, usidanganye.
19. Alikufa akiwa na miaka ngapi?
Alikuwa mdogo, alikuwa sijui na 14 years.
Mama alikufa 14.
Yeah.
14 na huyu sasa, huyu ndiye mkubwa. Na huyu mdogo ulikuwa na ngapi? Umekuwa na 19.
Ulikuwa na miaka ngapi?
Juu unadanganya.
Umesema mama alikufa huyo akiwa na 14 years. Eh?
Huyu alikuwa na 14.
Hiyo wakati ndo mama alikuwa ameoa hiyo step mother sasa.
Akaoa after one year akaoa.
Alikaa mwaka moja nyingine
Akaoa.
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 So huyu
Akaoa mtu mama ako na watoto wengine watatu.
Na venye nimeteseka na huyu mtoto wetu huyu, hata anioni kama mimi ni mtu. Nimempanguza mpaka pupu huyu.
Hebu niambie hata wewe kama ni Kito wewe, hata kama ni wewe mimi anti yao, unaweza wape hizo document?
Wewe ndo uko na documents na uko na 20 milioni zao.
Mimi ndio nakuanga nazo.
Nimewapea kila mtu. Si umesikia huyu ako nayo yake 10 million.
Huyu anasema hajaona hiyo pesa.
Umesikia huyu mkubwa amesema aje?
Mary, umetoka kusema sasa hivi upo una 10 million.
Umesikia amesema aje? Ako na 10 million alipata.
Pesa yangu ni yangu. Si ya Roya.
So okay.
Kito, mi hii mambo hata inanichanganya juu sasa mi hata sielewi. Auntie ametoka kusema anajua dad mali yako. Dad mimi sijamuona for the last 3 years.
Hata mimi sijui. Alienda wako miaka 3
Sijamuona 3 years. Eh?
Auntie, siwaambie tu.
The last time nilimuona ni mazishi ya mama.
Okay. Auntie, siwaambie tu hawa wasichana ukweli waweze kuelewa.
Niwaambie ukweli gani?
Kwa sababu ni kama kuna kitu yenye wewe unajua na wao hawajui.
Ni ukweli gani ingine wanataka? Baba yao
Lakini kuna
Na mi mama akikufa sikuwa mdogo.
alienda akanunua.
alafu another thing, kuna kitu yenye wewe unajua na huyu lakini huyu hajui.
Kito, mi mama akikufa sikuwa mdogo. Mbona mnadanganya?
Kwa nini unataka kutuingililia?
Yeah.
Si Maureen. Wewe ni nini mbaya? Ama hata wewe unataka hiyo pesa ndio muende mkakae na huyu msichana?
Sasa Mary, unaingililia Kito.
Kulingana na venye unamtetea wewe Kito, ni kama umehongwa na huyu msichana. Kuna kenye
Auntie,
Unajua uko na
umepewa na huyu msichana, ndio maana unamtetea.
nimemhonga nini? Nimemhonga nini?
Juu unamtetea sana.
unamtetea sana.
Hakuna mtu mwenye mimi nimetetea.
Unatetea huyu msichana sana juu ndiye alikuja kukutafuta. Na akikuja kukutafuta kulikuwa na sababu ya kukutafuta. Sasa nataka hiyo sababu atuelezee vizuri
Ama ni yeye sponsor.
Sikiza.
venye alikutafutia. Juu hapo sielewi mimi.
Hakuna mtu mwenye mimi nimetetea. Huyu msichana alikuja kunielezea. Na yeye amekuja hapa muongeleshane. Umenisikiza? Hiyo ni kuongeleshana.
Mambo yake ni kushinda akilialia hapa kama mtoto.
Shida akilialia.
Machua sasa 23 years.
Sasa ungekuja uniambie hiyo miaka uko nayo, ungekuja unitafute uniambie auntie, mimi natakanga kujua baba aliendanga wapi.
Auntie, wewe unanisikizanga?
Usaikuja.
Unanisikizanga?
Usaikuja. Ulikuja once,
Sasa hata
Haya, nyinyi
hujairudi tena.
sasa kaa nikikuja na
malizaneni basi.
Hapana, usiende, hebu rudi hapa usiende.
unisikizangi.
Juu wewe uko na hii maneno yote. Usiende, juu wewe umeanza hii
Wewe ni wewe
Kito, huyu
maneno
ulianza hii
auntie hata
yote.
maneno.
anisikizangi.
Nataka umalize.
Wewe ulipatana nao kwa barabara ukaanza hiyo story.
Juu hata sasa kama Anastasia anakuja kuchukua nyumba yangu, that means auntie wewe unajua manini na
Hebu simama hapa usiende mahali. Hebu nyamaza niongee. Hebu nyamaza. Juu usikiangi mtu.
Atalia mtoto.
Sasa okay, so mnamgombanisha wa nini?
Wewe naye nyamaza. Si ati kumgombanisha huyu mtoto anaga heshima. Anaga heshima.
auntie si mambo na heshima. Si
Utaishi kulia hadi lini? Si kuja kama umenyenyekea kwa mtu.
Sasa akilia, si mnamgombanisha alie.
Huyu wacha nikuambie kitu, unaona huyu msichana akikuja ni kulia kulia, hata huwezi sikiza venye anakuambia ni kulia kulia kulia. Sasa utasikiza aje mtu akilia?
auntie, upendi kunisikiza, upendi kunisikiza.
Usaikuja hadi kuniuliza babangu aliendanga wapi? Isipokuwa ndio nashindaga akiulizia babangu aliendanga wapi?
Hata kama unasema
Confirm tu,
Huyo dadi mwenye
ninafungwa nauliza.
confirm.
anaambiwangwa kila kitu na step mother na anafanya.
Nini?
Huh?
We mbona huku unafanya ukiambiwa kitu?
Mimi nitafanya.
Mbona mlikosana na step mother? Mlikosana. Mimi siwezi kaa na mtu hana heshima, hasikii maneno.
So in short, auntie, tufanye aje? Sisi wote ni binadamu na huyu msichana yeye anasema hajapata haki yake. Si ni ukweli? Haya, we unasema unajua venye mambo iko. We unasema unajua penye baba yao wako. Huyu anadaiwa nyumba ya Ruiru na watu wenye hawajui. Huyu anasema nyumba yake haijaulizwa. Tufanye aje na huyu msichana? Wewe tu.
Huyu msichana
Yeah. Tuelewane tu. Cause ni kama huyu msichana anafinyika hayuko sawa.
Akae hivyo kama hana kitu.
nita kwanza atulie atulie hivyo.
Akae hivyo.
Nitafikiria. Acha kwanza nifikirie fikirie.
Acha aende akakomboe.
Unajua hata huyo Kim alikopa loan na hiyo plot. Unajuanga hivyo?
Kimu anasema hajuani na yeye sana. Kimu alikopa loan gani?
Wamekaa naye miaka mingapi?
Si eti kukaa kujuana.
Miaka 2. Huyu akiwa amemweka kwa nyumba eh.
Ulisema umekaa naye muda upi sahi?
Wakaigua anaweka naye kwa nyumba yake.
Kukaa kwa nyumba, kukaa naye kwa nyumba umekaa muda upi?
One year.
One year.
One year.
Lakini kudate mwaka moja nyingine
Kudate ndo.
Niyo mwaka ingine, sio ni miaka 2.
moja, si ni mbili.
Na unapeleka mwanaume kwa nyumba. Unajua Kim amekopa loan na hiyo pesa, na ndio maana Anastasia anaingililia hiyo. Najua huwezi jua juu ya mapenzi wewe. Jua kuna kitu unafikirianga.
Amekuwa role model. Si unaona auntie?
Pia kuna kitu unafikirianga. Wewe ni mapenzi tu, mapenzi tu.
Na kutafuta pesa, pesa. Tafuta pesa.
Sasa unaona hiyo plot ni kuenda inaenda.
Si ni pesa yangu natafuta. Ndio maana huyu ananikosea heshima hadi anaenda na mwanaume
Isa kopa loan.
Lakini si ati imekopa loan.
wangu.
Hapa kuna kitu yenye wewe
Imekopa.
Hakuna nyumba imekopa loan
mnajua,
Iko na loan.
auntie.
kuna kitu nyinyi wawili mnajua lakini huyu msichana hajui.
Ajui nini?
Kwanza kitu inaniuma, auntie amekuwa na document na hajakuwa akituambia.
Yeah, kuna hajakwambia.
Second, anajua dadi mali yako na hajatuambia. Dad, mama akikufa alituambia, mimi aliniachia nyumba ya Ruiru, alafu anasema ati sikuachiwa. Kwa hivyo mimi nasema vitu zangu. Kwa nini basi naishi huko kama sikuachiwa?
Kito, wacha nikuambie. Unaona baba ya huyu aliniambia nisiambie huyu mtoto pahali babake yako. Nisiwe muelezea. Lakini huyu anajuanga mahali yako.
Baba alisema hivyo. Nani alisema?
Baba yake ndiye alisema.
Alisema usiambie huyu.
Huyu asiambiwe ati huyu si damu yake.
Hata hajui mahali alitolewa na anachukua mdomo juu juu.
Na anasema huyu si damu yake. Sasa unasikia story
Sasa auntie,
Kwa nini kama mimi si damu yake?
venye iko. Sasa wacha nikuambie venye kuko.
Kwa nini asikuje aseme mimi si damu yake? Kwa nini alienda kujificha basi?
nataka tufanye hivi. Auntie, nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi auntie.
Si anajipeanga kierere sana.
Nataka tufanye hivi. Dakika tu moja. Malizaneni ni confirm kitu hapa. Nataka tufanye hivi. Nataka tufanye. Malizaneni tu hapa confirm.
Mambo kulia lia, unalia nini?
Maureen, Najua babako alisema yeye hakujui, si wa damu yake.
Hatukujui. Sasa
Sasa kama mimi si damu yake basi si akuje hapa aseme mimi si damu yake.
Wewe si damu yake. Na ndio maana anasemanga wewe usiyeambiwa mahali yako.
Ujue hivyo. Mimi najuanga lakini sijaienda kumtembelea.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Unajua kitu ninaona mnataka nitoke niende, lakini msieniona.
Na mimi naona ukitoka juu wewe kitu ya kwanza wewe si wa familia.
Msieniona na msienitafuta.
Tunakutafutia nini sasa?
Sasa tunakutafutia nini?
Mary usienitafuta, hata wewe antu usienitafuta. Sasa mimi sina mama, sina baba na sina familia.
Nikwambie, wewe
Na hata una sister, hata brother una. Jua hivyo.
Wewe ndio utakuja kututafuta.
Sitakuja kuwatafuta.
Wewe ndio utakuja kututafuta, ukijuanga hivyo.
Uzuri mimi najifanyia kazi. Uzuri mimi najifanyia kazi.
Na mimi sijifanyii.
Na nakwambia Mary, nikitoka mimi usiai nitafuta.
Nikutafuta kwa nini?
Hebu acha kujiririsha hapa.
Unalia nini? Mambo ya kushinda kulia
Nyinyi wote nilikuwa nimemchukua kama watoto wangu.
Mimi nataka tufanye hivi.
Lakini wewe husikiangi.
Auntie, nimetaka tufanye hivi. Mimi kuna kitu na feel, there's something I'm feeling. Nani fanya hivi? Sina ubaya na wewe. Nataka tu utu excuse. Enda tu ukae pale. Dakika tu kidogo tu. Dakika tu kidogo tu. Enda tu ukae pale.